FM. Karibu sana.
Lakini mimi watu tumekuja mpirani kule Taifa fresh, haina shida. Kiwango.
Saa 3 kasoro dakika 6.
Una nani headphone?
Katunda amesema atanipa.
Unaona kwa kwake.
Halo, halo, ni kutoka Next Door Arena. Hii ni Clouds FM.
Unaongea na yaya?
Eh?
Yaya.
Eh?
Yaya. Nasikia fresh yeah. Ya, sasa hiyo huwezi kuondoa kwa sababu sisi tumeongeza level. Ukipaka kupunguza level ndio inapotea hiyo. Sasa kupunguza level sauti itakuwa ndogo. Mkiwa hewani tutafuatilia kwenye monitor tutajua. Haya, poa.
Eh. Haya.
Sema sasa mimi simu yangu. Ankali kafirini.
Haya.
Ah, vile vimekufa. Vyote. Vile vya Fiesta.
Cyprian Musiba.
Eh, no, imekuwaje Fred, hii sio nanili yake au?
Nini?
Hii headphone.
Hiyo ya kwangu.
Ah, kwa ajili ya kumonitor eh?
Lakini wewe ni muhimu kwa nayo.
Yes, nikiwa najisikia huwa naweza nikajua nipunguze sauti, niongeze au niweje.
Utakuwa unasikia na wengine wote, si ndio?
Ah.
Ya ndio utakuwa unasikia wote.
Eh, yes.
Si ndio?
Yes.
Nakupa kutumia, lakini mimi nilikuwa nataka hiyo ndio kijana kwa ajili nilikuwa nataka monitor radio.
Kiti chako.
Oh, tutampokonya Victoria.
Ehe.
Pale ataka nani?
Headphone ndio tamu.
Ah, sio itakuwa ni kwa tuko ndani. Kenda nje, lakini kenda nje itakuwa. Nampa hizi hapa.
Vaa basi Priska, ujisikilize basi. Sawa eh? Uongee mwenyewe.
Kwenye dirisha, sawa. Sawa sawa. Nenda.
Hello, hello.
Unajisikia?
Sawa.
Dada, chukua mic moja pale kama mnaongea wote.
Chukua mic moja hapo.
Gawana mic.
Priska, chukua mic moja.
Hello, hello.
Imeshaanza kwenda live.
Yes. Karibu kwenye
Inasikika sikio moja. Hello.
Sijashata mic.
Ambayo unamwona nani na nani?
Sinamuuliza tena maana sauti
Fred, hii ni sikio moja.
Unasikia sikio moja?
Eh.
Ah, sio moja.
Ni moja, sikia.
Hebu weka.
Hello, habari za wakati huu ni Clouds FM Sports Extra leo inaruka kutoka hapa Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Mimi ni Priska Kishamba, niko na Nicasius Coutinho Privadinho na timu kadhaa ya watu ambao utawasikia hapa tukizungumza kubwa zaidi. Tunafahamu kwamba Rumble in Dar Season 2 kesho inakwenda kufanyika kwa mara nyingine hapa kwenye viwanja hivi tunavyozungumza sahu. Hello, hello, kwa nini ni sikio moja unanikosesha utamu?
Unasikia mic moja eh?
Jaribu hizi kama ikikugoma.
Hebu ongea.
Kama hauioni picha nitaka nikuelekeze.
Sikiliza. Eh, ukisikiza unasikia
Hello? Hello, najisikia hivi hapa sasa.
zote mbili.
Yeah.
Ngoja sikize bwana. Kama unapata kwa huku chini, basi tutabaki nayo.
Ongea kusikia huko.
Usiongee.
Ni matangazo ya Sports Extra moja kwa moja kutoka Next Door Arena. Msikilizaji wa Clouds FM popote pale ulipo, mimi ni Priska Kishamba, niko na Nicasius Coutinho Privadinho. Eh?
Ndugu yangu anatafuta simu mchumika na nini? Headphone. Anatafuta earphone, utakula makofi sasa hivi hapa hapa. Yaani ngumi zinaanzia hapa hapa.
Priska ongea.
Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Next Door Arena hapa Masaki jijini Dar es Salaam. Unasikiliza Sports Extra ya Clouds FM, naitwa Priska Kishamba, niko na Nicasius Elelelelele.
Hapa nilipochukulia hapa.
Nionyeshe, nionyeshe.
Vipi earphone kama
Kwenye YouTube hapo nionyeshe.
Priska, vumilia kusikia sikio moja.
Ongea.
Fungua YouTube nyingine hapo.
Hello, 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 hello.
New tab, fungua new tab hapo pembeni.
Hello, hello. Ni moja kwa moja kutoka Next Door Arena. Hii ni Clouds FM Sports Extra, naitwa Priska.
Eh? Sasa itabidi wewe uvumilie siku moja kwa sababu ya hii kabla kuja nayo sio sawa, sio?
Mimi nitakuwa nasikia ya haya kule akinilink.
Wewe nenda new tab, alafu nenda
Ya haya.
Si umevaa
new tab pale.
Huwezi kusikia, wacha redio hapo.
Nenda new tab alafu search YouTube
Eh?
Wacha redio.
kawaida. Kama una search YouTube ya mtu mwingine, search YouTube tu pale.
Coutinho. Sasa nani atakuwa anachat na Yaya? Wewe.
Ile ananipa signal.
Eh?
Andaka ondoka huku YouTube studio, ondoka, ondoka kabisa YouTube studio. Hello. Unaona hiyo? Umeona hapo?
Yaani kunipa signal kwamba niende hewani kwa sababu mimi simsikii haya huko.
Haya, ngoja. Hapo hapo nionyeshe mkono wako wa kulia. Hapo ambako tuna copy link, nionyeshe sasa mkono wako wa kulia juu pale. Mkono wako wa kulia, nenda juu tena mkono wako wa kulia. Mbele, mbele huku, mwishoni huku. Hapo juu hapo pameandikwaje juu kabisa? Ah, juu huku mkono wa kulia kabisa. Hapa hichi cha blue hapa. Kimeandikwa nini hapa?
Jisikilizie hapo.
Hausikiki, sijui ni wapi au sauti ndogo.
Umesikia?
Pameandikwaje?
Na dakika 2 jamani, msisahau eh. Na dakika 2 saizi.
Ah.
Kwa hiyo unakuta huko ananiita au anatulinki.
Hapa juu hapo ni logo ile ya Clouds, sio?
Mmoja aweke redio kwa
Eh, please. Eh, hii hapa.
Au kwa nini asinipe mimi sikio moja?
Hapa sawa.
Aje akae hapa, akae kwa upande huu huku.
Ah, basi kwa tuko vizuri, si ndio? Ikopi hiyo link basi hapo nitumie.
Halo, halo.
Nitumie.
Eh?
Sauti iko hapo, si ndio?
Kwa mic ndo tunapokezana.
Hebu ngoja subiri kwanza.
Max hizi hapa ziko nyingi tu.
Hatujazijaribu au shajaribiwa?
Ah, alikuwa anajaribu tu moja, baada ya hapo mnapewa.
Ameshanlink.
Namba. Kanyaga. Wewe unaongea na yeye kwenye simu. Hiyo simu.
Ila hivi hatuwezi kwenda. Yaani lazima niwe namsikia.
Lazima?
Eh, bora ungechukua simu ukamsikiliza.
Yaani lazima.
Kwa nini wewe usiwe na simu yako hapo hapo?
Sikiliza. Oya.
Haina nani nzuri mpaka niingie online. Sasa online itachelewa.
Wewe unaweza kumpigia mwenyewe.
Online?
Inabidi ndo amsikie.
Online kuna shida?
Akija akitaka kulink.
Sinachelewa unajua.
Wewe kwa hiyo wewe una earphone yako ya au kupa wewe jirani hapo.
Na iPhone. Ah ah.
Simu yangu niingie online.
Kisanga njoo kae kwa hapa basi.
Mike watumie zipi? Sasa hii begi sitoke. Amesema atakaa hapa.
Tunatumia mic.
Hello.
Hii hapa sasa iweke hapo kwa ajili ya wageni, alafu
Hii ni online lakini na delay pia.
Yani online ni shida, ile ya kule ndo sahihi.
Huyo sasa anasikiliza jamani.
Sasa Coutinho inabidi akae, atafute sehemu akae. Yaani lazima anipe kwa sababu mimi huku simsikia haya.
Si ndio maana nataka akae hapo. Akae hapo. Eh?
Sawa.
Angekuja akae hapa.
Ah, hata hapa. Sio mbaya.
Sasa usiku wageni umesema.
Au aje akae hapa.
Eh, oya. Guso. Njoo kaa hapa.
Njoo basi ukae hapo.
njoo kae hapa.
Ili muwe karibu.
Hiyo si aonekane.
Kaa hapa eh.
Hamna shida.
Tunaonekana Coutinho. Kaa.
Jamani, huko ishiki vizuri. Haya. Haishiki vizuri.
Shiki redio.
Hebu leta hiyo simu.
Ambacho sijaelewa.
Yaani hapa ndipo clear. Naonekana huko.
Unaonekana kufanya nini huko? Huko lazima uonekane.
Sasa
Sikia hapo imekuwa clear hapo ndio kaa hapo kaa pale.
kaa hapo sasa, mbona zurura?
Ah, unapenda ujichagulie sehemu ya kukaa.
Sasa mnatumia ishara au mnaongea?
Ishara tu.
Kwamba fanya.
Na msikilizaji popote pale ulipo, asante sana Yahaya Mohamed kutoka studio za CloudsMedia Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tupo hapa Next Door Arena Masaki jijini Dar es Salaam kama ambavyo Yahaya amekwisha kukwambia hapo, na ni kweli kabisa, moja ya taarifa ambazo utazisikia hapa kutokea kwetu zitakuwa ni zile ambazo zinakueleza utayari wa kuelekea kwenye Rumble in Dar Season 2 kesho hapa Next Door Arena. Lakini kabla ya kukuletea maandalizi ambayo tutakuja kuzungumza na wahusika, lakini guess what, utapata pia nafasi ya kuweza kuwasikia baadhi ya mabondia ambao watapanda ulingoni siku ya kesho wakizungumza hapa hapa kwenye SPORTS XTRA ya Clouds FM ambayo studio ndogo ikikujia kutoka hapa Next Door. Na nikujuze tu kwamba miongoni mwa taarifa ambazo utazisikia kwenye SPORTS XTRA usiku wa leo, mbali na taarifa ya kuelekea Rumble in Dar Season 2 hapo kesho, kikao cha kamati tendaji ya shirikisho la soka nchini TFF ambacho kimeketi leo jijini Dar es Salaam kikiongozwa na rais wake Wallace Karia kimeamua na kupanga tarehe rasmi ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa TFF ambao moja ya ajenda zake utakuwa ni uchaguzi wa kumpata rais wa TFF. Lakini pia tunazo taarifa kutoka kule BMT ambapo baraza hilo la michezo taifa limekabidhi shilingi milioni 6 za Kitanzania kwa wachezaji na walimu wa timu ya taifa ya mchezo wa riadha nchini ili kuwapiga tafu kwenye maandalizi yao ya kuelekea kule kwenye Olympic nchini Japani. Lakini vile vile tutasikia taarifa kutoka kule mkoani Mtwara ambapo kiwanda cha Dangote hatimaye sasa kimewapiga tafu Ndanda FC kuhakikisha kwamba timu hiyo inajiandaa vyema na kumalizia raundi ya pili kwenye michezo ya playoffs ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara ili kuhakikisha kwamba timu hiyo haishuki daraja. Na kama kawaida, taarifa za kimichezo kutoka kule Zanzibar hapa.
Niko na mwenzangu ni Cassius Coutinho pamoja na Privadinho, na kwa pamoja tutakwenda sambamba kama ambavyo tayari tumekwisha kukueleza hapo awali. Na bila kupoteza muda tu tuanze kuzitazama taarifa zetu siku ya leo kwa kuanza na taarifa ya kikao cha kamati tendaji ya shirikisho la soka nchini TFF kilichoketi leo jijini Dar es Salaam kikiongozwa na rais wake wa shirikisho hilo Wallace Karia. Kwa pamoja kimeridhia kupitisha tarehe ya kufanyika kwa mkutano mkuu wa shirikisho hilo, ambapo moja ya ajenda za mkutano huo itakuwa ni uchaguzi wa kumpata rais. Baada ya mkutano huo, Wallace Karia akazungumza moja ya vitu ambavyo pia wamekubaliana kwenye maazimio ya kikao hicho.
Karia akimaliza namwambia.
Ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu huyo hapa nchini Tanzania, Wallace Karia, akizungumza baada ya kikao cha kamati tendaji cha shirikisho hilo kilichofanyika leo jijini Dar es Salaam. Na kwingineko, baraza la michezo taifa BMT limekabidhi shilingi milioni 6.5 kwa wachezaji na waalimu wa timu ya taifa ya mchezo wa riadha nchini inayotarajia kujiandaa na kushiriki mashindano ya Olimpiki mwaka huu nchini Japani, ikiwa ni sehemu ya motisha kwa wanariadha hao ili kufikia malengo kunako mashindano hayo ya kimataifa. Taarifa ya mwanamichezo mwenzetu Hababi Mohamed kutoka Arusha inafafanua zaidi.
Kwa sababu ile nyingine itakuwa na tunasikika? Kwa YouTube tunasikika? Tukiongea sasa hivi off mic tunasikika? Ah, ile link ya kule si inategemea fedha ya kule. Kule si inabidi sauti iende ya kule studio, haiwezi kwenda kule.
Majina.
Hao mabondia wanakuja wanaongea Kizungu. Eh? Ah, basi utatusaidia kulisimamia hilo. Priska atatusaidia.
Kuna vizungu aina mbili.
Kuna mimi kile kizungu cha moyo moyo.
Kuongea na ndugu jamaa na marafiki na kuongea na watu ambao
Ya bila kusikiliza Watanzania. Kizungu sio tatizo, kila mtu ana maneno ya Kiingereza. Mimi binafsi na maneno mengi sana Kiingereza. Kuyaweka katika mpangilio ulio sahihi. Kimoyo moyo nikifanya nikiongea hivi.
Unajua
Ah, niko Msikia?
Sasa na message. Ingie.
Sema option ile na ile Obivan ilikuwa kusoma. Inaonyesha majengo marefu.
Kwa ile unamsikia yeye akija na
Bwana ukitumia Obivan, wewe umevaa ile kiatu yako ambayo inakuwa na
na vile raha.
Lakini sasa huwezi kutoka ndani pale.
Wapi?
Usi mpaka utoke nje, mpaka ukae ndani ya oval pale.
Unaweza kaenda hata nani, ili mradi uwe kwenye range. Unaweza kaenda hata ile base.
Kwa hiyo ni diploma kusoma kwa ajili ya maeneo hayo.
Sio mbali. Sasa inabidi upige kifua hapo kifua ofisini. Kwa hiyo umbali wa kutoka hapa majengo ni mbali.
Kuna mtoto wa mwaka jana. Ni Mnyakyusa.
Kwa Iringa.
Matangazo.
Akirudi utakuwa unaniambia.
Vipi?
Na anakuwa na mtoto mzuri. Kamera woman watarakia mashati rombo.
Hata indanda kupigwa tafu.
Hii ya mama unajua linki yake ni mtakaji kwamba tumeanza hii ya
Nani?
Kamera woman watarakia mashati rombo.
mama hii ya BMT. Nitaka kukumbusha kwanza kwamba sasa inawezekana ule mfuko ambao rais alisema kwamba serikali inaenda kutenga kwa ajili ya kuweza kuweka hela kidogo kidogo kusaidia moja kwa moja timu zetu za taifa.
Kamera woman mashati tarakia rombo. Mimi ndo
Haya ndio matokeo yake tunaanza kuyaona. Hapo nitauliza faida za serikali kushiriki moja kwa moja kwenye maandalizi ya timu.
Coutinho hapo atakomenti vizuri.
Kwa nini?
Sina shida na Coutinho kwenye masuala ya
Yaani
Na wewe utakomenti.
siasa siasa siasa.
Sikiza.
Mimi nimeambia wanishushe Dar es Salaam wamenileta huku.
Umesikia? We Priva. Faida za serikali kushiriki moja kwa moja kwenye maandalizi sio ya Olympic, ya timu ya taifa inayojiandaa na mashindano yoyote makubwa.
Ya Olympic.
Faida za moja kwa moja. Maana yake hii kuwapa hela tu. Anasema matangazo akisha utapiga jingo ya SportsXTRA kisha unaondoka. Una
Hii unatumia kufanya nini?
sijui.
hiyo si mixer, ongea na Fred.
Ananisikia?
Huyu anaitumia kufanya nini? Unaitumia kufanya nini?
Ni ongea na Fred kwanza.
Unasikia? Ukisikia jingo SportsXTRA ni zaidi ya sports Tanzania, niambie nipande.
Na inaonekana.
Hata ingia yeye.
Yaani niweke hata hapa au?
SportsXTRA ni zaidi ya sports Tanzania.
Ile hii ni studio.
Kwani sitotoka kwenye kamera? Sitotoka kwenye kamera?
Studio.
Tunatoka kwenye kamera? Kwa picha kamera hii?
Tulia.
Kwa ndio unaongea nao kwamba wakuone au?
Mabibi na mabwana.
Mwambie ndo mimi.
Wa SportsXTRA.
Jingo ya SportsXTRA unaijua?
Shamwambia.
Jingo ya SportsXTRA unaijua?
Anaweza kwa juu akajua muziki tu Bongo Flava
Angekuwa anatusikia yule.
Se.
Usiongee kwenye mic.
Uliza pia mpaka mwisho au baadaye.
Weka mic yako.
Umeelewa kwamba tunapiga hadi mwisho au baadaye alafu wanaendelea kule.
Ah, mwisho, mwanzo mwisho.
Ni SportsXTRA ya Clouds FM, msikilizaji popote pale ulipo. Mimi ni Priska Kishamba, niko na Nicasius Coutinho na Privadinho tukiwa mubashara kutoka hapa kwenye ukumbi wa Next Door Arena uliopo Masaki, ambapo nilikujuza kwamba tunafahamu kile ambacho kinakwenda kufanyika kwenye kumbi hizi siku ya kesho. Natamani uone kile ambacho kiko hapa, natamani uone maandalizi ambayo yamekwisha kukamilika na kufanyika pia.
Kwa wale ambao wako mubashara sisi kwenye YouTube channel ya Clouds Media Group wanaweza kawa ni mashahidi kwa sababu wanapata picha kidogo kwa nyuma, wanatazama kile ambacho kimeshakwisha kufanyika hapa kwenye viwanja hivi. Tutakujuza kuhusiana hilo baadaye, lakini kwa sasa kidogo nikiwa na wachambuzi wangu hapa, tuanze kuangalia kile ambacho tulianza nacho kwenye SPORTS XTRA ya Clouds. Coutinho pamoja na Priva. Nakumbuka kwenye moja ya vitu ambavyo aliwahi kusikika akizungumza Rais Samia, mtaniweka sawa kama wakati ule anazungumza bungeni, alisema kwamba sasa serikali inakwenda kutengeneza ama kuunda mfuko ambao utaanza kuweka pesa kidogo kidogo zitakazoingia moja kwa moja kusaidia maandalizi ya timu zetu mbalimbali za taifa. Leo moja ya taarifa ambazo tumekuwa nazo hapa ni BMT kuchangia shilingi milioni 6.5 za Kitanzania kwa ajili ya maandalizi ya walimu na wanariadha wetu ambao wanajiandaa na mashindano ya Olympic kule Japani. Faida za serikali Coutinho kushiriki moja kwa moja kwenye maandalizi ya timu ya taifa kama hii ni ipi?
Nadhani ni nzuri kwa sababu mara zote tunakuwa tunaongelea maeneo ambayo serikali inaweza ikawekeza. Jambo kubwa huwa tunatizama na kwa ni miundombinu, sio? Na miundombinu kwa tafsiri ya je, viwanja vipo, maeneo ya kuchezea yapo na vitu vingine vingi ambavyo vinahusiana na miundombinu. Lakini serikali inavyokuja kutizama na kuangalia kuwekeza fedha Priva, inakuwa inaongeza tija kwa maana ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda vile ambavyo inatakiwa kuwa. So unapokuwa unatoa support kwa maana ya fedha, maana yake ni kwamba unatoa wigo mpana wa mambo mengi kuweza kufanikiwa, kwa sababu fedha ndio yani ukisema miundombinu, muundombinu wa kwanza kwa mazingira ya kwetu ni pesa.
Ni pesa.
Yani iwe una viwanja, iwe una nini, kama fedha haipo maandalizi manake yanakuwa hafifu. Kwa hiyo nadhani ni inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba hawa wachezaji wanakuwa na ari, wachezaji wanakuwa na maandalizi sahihi, kwa maana hapo tunaongelea watanunua maji, watanunua zile substance maalum kwa ajili ya afya yao, kwa sababu na uhakika mtu anayekimbia kuna vitu ambavyo anakuwa anatakiwa kuwa navyo mara nyingi. So ni kitu cha msingi sana kwa serikali kufanya, na itaendelea kujenga taifa hili kupitia michezo, na tukiwa tunafanya hivyo inakuwa ni jambo jema sana na linalovutia.
Ya kimsingi ni kweli kama ambavyo Coutinho umeongelea. Unapokuwa baba wa familia, mtoto anapotaka kwenda kufanya jambo lake, mzazi akiamua kumsupport yule mtoto katika ile safari yake, kwanza inamtia hamasa yule mtoto, kwa sababu hizi timu za taifa zitakapokwenda katika mashindano ya Olympic, alafu hakuna mkono ambao umeonekana kutoka moja kwa moja kwenye taasisi za kiserikali ambazo zinasimamia michezo, wao na wenyewe wanajiona kama ni wapweke. Lakini inapotokea stage, baraza la michezo linakaa chini, wanaona tusiwe tu watu wa kutoa zile kauli za kuhamasisha. Unajua, tuliwahi kutaniwa kwenye mpira hapa Coutinho kwamba Watanzania tunawahamasisha zaidi wachezaji wetu kucheza mpira, hatuwafundishi. Kwa hiyo pia BMT wameonekana na wenyewe wasiwe watu wa kuhamasisha tu, wasiwe watunga sera tu, wasiwe ni watu wa kutia moyo. Kutia moyo, jambo la kwanza ni kutoa pesa. Yaani wewe zunguka vyovyote vile, maneno matupu huwa hayavunji mfupa.
Na mikono mitupu hailambwi.
Of course.
Kwa hiyo na kingine Priva cha kikubwa pia kingine ni kwamba hamna jambo jema pia. Unajua umetoa mfano mzuri sana wa mzazi. Wanasema shabiki yako wa kwanza ni mzazi wako kabla ya marafiki.
Sahi.
Hamna jambo jema na linalovutia pindi ambapo unakuwa unafahamu fika kwamba mimi nchi yangu iko nyuma yangu.
Baba yangu ananisupporti.
Exactly. Kwa hiyo
Imagine unafanya mziki Coutinho, baba anakununulia mic, anakununulia gitaa. How do you feel?
inakuwa ni jambo jema. Ndio maana nasema hata unapoenda sehemu ukiwa na uhakika kwamba naenda kufanya mashindano na serikali ndio wamekuwa ni watu wa kwanza kunitizama na kuniambia kwamba kushinda, tunakutizama, tunatambua unachokifanya, kwa hiyo endelea kufanya unachokifanya kwa sababu hichi kitakusogeza mahala fulani.
Kusponsor.
Kwa hiyo hiyo inakuwa ni picha nzuri na inakuwa ni picha kubwa sana Priska, na nadhani ni mwanzo mzuri. Inaweza mtu mwingine akasema milioni 6 ni ndogo, lakini ni mwanzo mzuri, na naamini baada ya BMT inaweza ikajitokeza Wizara ya Michezo, si ndio?
Ni mwanzo mzuri kabisa.
Na ikaamua kufanya mambo. Kwa hiyo nadhani tuanzie hapo, tuanze kwenda mbele zaidi, tuendelee na sisi pia kupaza sauti pale pindi ambapo tunahisi wanakuwa wanahitaji jambo.
Kabla hujaendelea kidogo Priska, amenikumbusha jambo moja zuri sana.
Ndio.
Umegusia kwamba inaweza ikatokea wizara Lakini pia Tanzania tuna taasisi nyingi ambazo zinaweza zikarudisha fadhila kwa jamii. Tuna taasisi, kwa mfano uliona juzi Simba ile Visit Tanzania, maanake Wizara ya Maliasili imeamua kuplay part yake pale katika kuhakikisha kwamba kitu kinaweza kafanyika. Hawa vijana wanaokwenda kutuwakilisha katika huko Tokyo, maanake wanaweza wakaenda, wizara inaweza ya maliasili inaweza ikawekeza pale, vijana wao wakaonekana, maanake worldwide tutakuwa tumemuona labda Coutinho ndo anashiriki kama mkimbiaji, ana visit Tanzania.
Kule Tokyo, Japan.
Lakini pia tuna sekta labda ya upande wa mlima Kilimanjaro, tuna mbuga za wanyama, tuna vivutio vingi vya utalii hapa nchini.
Umeweka jambo zuri sana, na pia sio lazima iwe labda kwenye jezi. Inawezekana kule unaenda kwa sababu kule wanaenda kuvaa jezi wanazopewa kule. That hiyo I'm certain. Inawezekana ukaamua kuwafanya wawe mabalozi, sio?
Yeah.
Yeah, kabisa, kabisa.
Na kuwafanya mabalozi maana yake unaweza ukaanza kufanya visual advertisement, matangazo ya mtindo wa picha mapema, wapeleke wakimbia around mlima Kilimanjaro, tumia ile kuwatangaza, isambaze kwenye media, tutarusha, sio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini pia waruhusu waweze kutangaza utamaduni wetu. Je, unawapa rubega badala ya kwenda, badala ya siku ile ya kuingia kwenye pale viwanjani, badala ya kuvaa bendera na nini, pengine anaweza akavaa tu kofia ambayo inaonyesha ni bendera ya Tanzania,
Bendera anavaa rubega nini.
Yeah, kweli.
lakini akawa amevaa rubega ambayo inabeba asili ya kabila maarufu Tanzania ambao ni Wamasai. Kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo unaweza ukafanya ili kuweza kutangaza na kupata kipato na kuweza kuwafanikishia, kwa sababu wewe unaweka kwenye budgeting ya marketing ya masoko, na budgeting yako ya masoko ni kwamba tumefanya 1 2 3 kwa sababu hawa vijana wanaenda nje.
Pata kipato. Ndio.
Kwa hiyo nadhani idea yako ni moja idea ambazo watu wasema ni brilliant kwa na
Hata fundraising zinaweza zikafanyika.
Yeah, kabisa.
yeah,
Nafikiri mimi binafsi tuishie tu kwamba hapo ni mwanzo mzuri.
mwanzo mzuri.
Ni mwanzo mzuri kwamba serikali imeonyesha tunahitaji kuchangia ili kufanya vizuri. Maana yake hata wewe ambaye unaweza tunakukaribisha. Sisi tumekwisha kuanza hivi kwa kidogo hiki, lakini ni kikubwa. Hiyo ni kuhusiana na kile ambacho kimefanyika kule Arusha kwa BMT kutoa kiasi hicho cha pesa kwa walimu na wanariadha wa Tanzania walioko kambini kwa ajili ya maandalizi ya Tokyo kule Japan ya michuano ya Olympic. Unaisikiliza SPORTS XTRA, mimi ni Priska Kishamba, niko na Nicasius Coutinho na Privadinho. Tuko hapa kwenye viwanja vya Next Door Arena Masaki, na tuende kutazama taarifa nyingine ambapo klabu ya soka ya Ndanda ya mkoani Mtwara inayoshiriki ligi daraja la kwanza hii leo imepokea msaada wa fedha shilingi milioni 20 kutoka kwa uongozi wa kiwanda cha saruji cha Dangote mkoani humo. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara inafafanua zaidi.
Hizi mic jamani sio zinaruka. Unasikika?
Mimi nimezima mic.
Eh? Mimi nasema ni kitu kio sasa hivi off mic.
Oya, nani? Ukimpiga Priska usimbane sana. Mwachie kidogo.
Priska vipi?
Naua. Uko fresh?
Yeah.
Dangote mama akaamua kurudi mazima mazima.
Sio?
Mpaka ameamua kusupport club.
Kula mbele kidogo, jua vinaonekana.
Wewe ulishakumwona Dangote ameamua kusupport club.
Zoom kidogo.
Mahusiano mazuri na wawekezaji. Eh?
Weka tu wawili kwanza.
Danda kata milioni 20.
Naua.
Yeah, anapiga simu.
Inaonekana.
Ndio. Bado. Wako njiani, ila anaambiwa atafika hapa muda wote. Haya.
Dangote akiwa
Hii ya Dangote wanataka kuchangia kidogo. Yeah. Wakishamaliza hii inaenda kwa Kisandu, alafu tunarudi kwako. Ukimaliza na matangazo unapiga ndondo, alafu tunarudi kwetu.
Chukua mic moja.
Moja kwa moja.
Tumia moja kwa moja.
Fanyaje?
Kama hivi.
Haya.
Dangote angekuwa mjanja, angewekeza kwenye hizi timu kubwa mbili,
Kabisa. No, alitakaga Yanga lakini kama unakumbuka.
biashara yake ingeenda sana. Eh?
Atakuja nani?
Inasumbua sana. Hebu jaribu. Na sasa hii hapa hii ndio inachelewa sana, tune in. Haifai kabisa. Ila kama unapata radio mwekee speaker atasikia Priska.
Nitumie kwa message.
Nenda nani? Tafuta sehemu au panda kwenye nini? Weka hapo kwenye radio utaona.
Yaani yule sio yule mshiriki marketplace.
Unajua uko live eh?
Yuko live kwa
Six pack.
oya, mpige wachukue hao huko. Sema kweli.
Priska. Hapa nakubali matangazo au?
Nizima. Si ni kuichomoa.
Mimi yangu
Si mwachukua hao. Mwachukua hao.
hao ni promoters, nadhani promoters ni wazuri zaidi.
Wanaongea Kiswahili.
No, tuulize wingi wa watu watu waweza kuwatoa Tanzania.
Joana, Punch, afu wote wanaongea Kiingereza.
No, nakubadilishia.
Na hapo sasa hii tena loudspeaker.
Kwa hapa ndio hilo Mwakinyo na yule Msauzi. Si ndio?
No, ngoja.
Eh?
Ni promoters ndo wanakuja.
Inazungumza pambano si linalofanyika hapa la Mwakinyo na yule Msauzi. Ndio kubwa.
Na Mayala ndo main card.
Eh. Ile la Twaha ni lini?
Twa wewe sio kataja twa
Sawa, ni ile tu ile. Sasa kijana na yule mwenzake anapigana kila siku.
Asante, nashukuru sana.
Sasa pata pata, tumeboresha zaidi. Piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli na uchague 4 lipa bill, halafu chagua 7 michezo.
Unajua sisi bado nani ngumi zinakuwa kwetu. Kwa hiyo like how do we improve boxing? Ili yeye amchukue boxing yeye kwa boxer kama kama kwa
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yaani nimefanya Tanzania.
Habari, jina langu ni Ruben Kamuga, meneja wa huduma ya lipa kwa simu kutoka Tigo.
yeah.
Hivi karibuni Tigo Pesa tumezindua huduma inayojulikana kama lipa kwa simu. Huduma hii ina
Wewe mbona zunguka na mic yetu?
Anatafuta namna muda huo wa mapumziko kule redio isikike, hata watu wasikie kule redio ya kule, maana hapa kinachosikika hapa ni mic.
Yaani kama unapata vizuri hapa nini hii radio hapa. Hiyo mic moja anachukua sauti inaingiza kwa Priska kichwani kwake.
Ah, kinachoendelea.
Ushaelewa? That is great. Lakini sasa kwa sababu hapo ndani tupate hapa kwenye tune in ina delay sana, haitamsaidia. Hapo pande juu kwenye mnara.
Si akae hapa alipo huyo.
Eh? Hebu sikia, simama simama jamaa tuone.
Mbona? Si akae alipo.
Sasa mind you, hata kama tupiga sehemu hizo bado kama sio shida ni
Freddy. Si akae hapo.
ndio naambia hebu jaribu kaa hapo. Jaribu kaa na yule jamaa.
Au umesikia au aje hapa niweke loudspeaker atie basi.
Itasikika hapo.
Mwaka jana. Tuweke mimi naweka loudspeaker tu. Niweke loudspeaker. Mimi nasikia.
Ukitoa earphone sio itapotea, lazima uwe na earphone.
Eh?
Ah, si anaweka live.
Ah, weka loud.
Loud.
Weka loud.
Hebu weka loudspeaker hapo kwako. Loudspeaker.
Leta nitoe.
Atangaza mic.
Narudi.
Ni matangazo haya ya moja kwa moja kutoka Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Ni SPORTS XTRA Clouds FM. Mimi ni Priska Kishamba, niko na Nicasius Coutinho pamoja na Privadinho. Tuko mubashara pia kwenye YouTube channel ya Clouds Media Group. Unaweza ukaingia hapo na kututazama bila kusahau kutuandikia kwa yale yote ambayo utayasikia na umekwisha kuanza kuyasikia. Tutarejea baadaye kidogo kwa Yahaya Mohamed kwa ajili ya kuweza kutuletea taarifa za michuano ya Ndondo Cup ambayo imeendelea kwenye viwanja mbalimbali Dar es Salaam. Lakini kwa sasa hapa mimi na Priva pamoja na Coutinho tuendelee kutazama mambo mema na mazuri ambayo tumeendelea kuyasikia kwenye SPORTS XTRA leo. Kwa mara nyingine tunasikia taarifa ambayo imekuwa ni kilio cha watu wengi sana, hususan wanamichezo, kwamba tumebarikiwa kuwa na taasisi na kampuni kubwa ambazo zimekuwa na uwekezaji wenye tija kwenye nchi yetu, lakini bado uwekezaji huu umekuwa haureflect kwenye masuala ya kimichezo. Sasa leo tumeona kiwanda cha Dangote ambacho kinazalisha saruji, wamesema kwamba japo tulichelewa, wamekiri tulichelewa, lakini tunaamini tunacho cha kusaidia kwenye timu hii ya Ndanda. Mwanzo mzuri.
Na mwanzo mzuri sana na unaongelea hiyo ni mtu kaweka hela na ameweka hela kwa ajili ya timu ambayo kwa kiwango kikubwa wote tunajua ilipo, sio? Kwa hiyo ukiangalia unaona ni mwanzo mzuri kwa maana ya mimi napenda kutumia kauli ile ile, iwe na consistency, iwe na mwendelezo, sio? Isiwe mara moja, isiwe one off. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji wa namna hii, tunakuwa tunaona ni jambo ambalo michezo itaendelea kupata, hususan soka itaendelea kupata ile thamani inayokusudia. Na hii Priska inakurudisha kwenye udhamini ambao wamefanya Azam juzi kwa ajili ya TV rights, sawa?
Yeah.
Na inakuonyesha thamani ya ligi ilipo na thamani, unajua bahati nzuri wa kitu kizuri ni kwamba the more ligi kuu inavyokuwa pia inachochea ligi za chini kukua, kwa sababu kila mmoja atakuwa anataka kuwekeza vizuri ili apande ligi kuu. Kwa hiyo ukiwa na picha hiyo, maana yake ni kwamba unapowekeza kwenye timu kama Ndanda, maana yake unaitia chachu ya yenyewe kuendelea kufanya vizuri. Unapoitia chachu ya kuendelea kufanya vizuri, unakuwa unairuhusu yenyewe kuendelea kuwa pale, kuwepo. Kwa sababu tumeona timu nyingi zilikuwa zinapotea, ikishuka tu daraja unaanza kuisikia inapotea. Kwa hiyo inaweza ikawa chachu ya Ndanda kuendelea kusimama, kuwepo na kuendelea kujikita kwenye kufanya michezo iwe vizuri.
Yeah, nakubaliana na Coutinho Priska. Shida kubwa ninakuwa na hivi vilabu ni inapotokea pesa, huwa ndo migogoro huwa inaamka kwa vilabu vyetu hivi mingi.
Inaanza kwa mifano tulionayo
Na hata hawa Ndanda miaka ya nyuma, Coutinho, kama ukifuatilia vizuri utagundua ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo ilipata support kubwa sana kutoka katika halmashauri kule na mkoa.
na mkoa kwa ujumla wake
Mbunge aliyekuwa wakati ule alisupport sana timu, mkuu wa mkoa alikuwa alisupport timu, lakini baadaye pakatokea mvutano hapa na pale. Nategemea kuona hii pesa haiwendi kuwatenganisha, inakwenda kuwapatanisha.
Kuwagombanisha.
Lakini pia ni chachu kwa makampuni mengine. Makampuni mengi ambayo yamekuja kwenye soka Coutinho. Kwa mfano ukija Simba na Yanga hizi, hata mitandaoni utakuta labda let's say Privaldinho account imeenda kuwekeza Simba. Utakuta kuna mtu amejiita Simba ya Privaldinho, kwamba unapowekeza katika mpira wa miguu unakuwa umejenga urafiki na mashabiki wa ile timu. Kwa hiyo unakuwa ile visibility inakuwa kubwa, mileage inakuwa kubwa. Ndio maana leo hii makampuni ambayo yamewekeza kwa Simba na Yanga kila siku yanatamkwa, kila siku yanaandikwa. Maana yake ni kwamba hata trafiki ya biashara yao inakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo ni chachu kwa makampuni mengine, wasiogope. Na kimsingi kuna wakati wanasema wawekezaji ni kama watoto wadogo. Mtoto mdogo anapoanza jambo moja, wale wengine huwa wanafuata, wale watoto wenzake wanalifuata. Mtoto mmoja akiamua tukacheze mpira, wenzake wanamfuata. Kwa hiyo kwa sababu tayari kuna wawekezaji wameonyesha dhamira ya wazi ya kutaka kuwekeza kwenye sport, naamini wawekezaji wengine nao watafuata njia ile ile, kuiga mfumo ule ule ambao umefanywa na kina Azam, umefanywa na kina Mo, umefanywa na mzee GSM, mzee Bakhresa ambaye nimemtaja hapo mwanzo. Kwa hiyo naamini pia Dangote si mwisho hii. Naamini kuna siku atakuja kwenye mpira.
kabisa, na
Tayari ndo ameshaingia.
Ana fund kubwa,
ameshaingia
Yani ndo kaisha.
ataingia zaidi na miguu, acha ya kufadhili. Naamini kuna siku tutaona kwenye ligi kuu labda hata Tanzania tunaisikia labda Dangote Premier League, atakuja kuwekeza tu.
No, lakini mimi sipo sana kwenye picha hiyo. Mimi nipo kwenye picha ya uwezeshaji wa vilabu, kwa sababu Ngoja nikwambie, ukishakuwa na Ndanda iliyo bora, maana yake unakuwa na uhakika na Ndanda sijaona itakuwa inajaza washabiki.
ya uwezeshaji ule ambao
Ndio.
Wengi.
Umeelewa? Ukiwa na uhakika na KMC iliyo bora, maana yake wakijenga uwanja wao watakuwa wanapata capacity ya watu wamejaa, brand inakuwa, alafu moja kwa moja ligi inasimama, ligi inakuwa ina ushindani mkubwa kwa sababu kila klabu inakuwa ina fedha kwenye kibubu chake.
Yeah.
Hilo ndio lengo kubwa, na inapokuwa automatically atajitokeza mtu wa kuwekeza kwa sababu kwa mfano leo hii tunaweza tukafika sehemu ligi kuu Tanzania bara isiyo na mdhamini, yani isiwe na title sponsor.
Ndio. Lakini vilabu vikawa vina nguvu. Ndio.
Yeah. Lakini vilabu?
Leo hii inaitwa Vodacom Premier League, inaweza ikabaki ikaitwa Tanzania Premier League, sio
Yeah.
Kama ilivyo EPL.
kama ilivyo EPL, si ilikuwa na mdhamini.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa katika picha hiyo ni kwamba wawekezaji wengi wapo kwenye vilabu, na ndio hii, na vilabu ndio vinatengeneza brand. Umeona? Kwa hiyo utakuta Liverpool anamdhamini, nani anamdhamini, wote wanawadhamini, mpaka ile timu ambayo inaenda kushuka daraja inamdhamini.
Wote. Inamdhamini pia.
Hiyo ndio tunachotaka kukiona kwamba Ndanda awe ifike sehemu hata akipanda ligi kuu uwekezaji kama Simba amefanyia uwekezaji wa milioni 500 na mdhamini kwa miezi 6, basi yeye milioni 250.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio sehemu tunataka kufika kama taifa, ili vilabu viwe vina nafasi kubwa ya kujiendesha.
Ni taarifa za nyumbani kwenye michezo siku ya leo, na kabla sijarejesha kwako kijiti ya haya kwa taarifa za michuano ya ndondo kavu, twende kule visiwani Zanzibar kwa mwenzetu Abubakari Hatib Kisandu kwa taarifa za kimichezo visiwani humo siku ya leo.
Uko vizuri? Huyu nani anasikika mbona Coutinho? Mbona anasema sikika?
Katunda unajua ana vitu vingi hapo. Kwa hiyo
Kapigiwa simu.
Coutinho nakusikia vizuri.
Kwa
Kwa hapa sasa hivi tunamsikiza mmiliki au msemaji? Tuanze naye. Tuanze na msemaji. Msemaji anasema.
Yaani nyinyi hapa mkimpandisha Coutinho kwa story.
Tuanze kwanza na msemaji. Tuanze kwanza na msemaji. Msemaji anasema
Msemaji anasema msimuonee. Msimuonee
kabla mmiliki.
Msemaji anapinga.
Coutinho. Hii niondoe basi au?
Utakuwa kama na ile kaka.
Nifanyaje sasa? Niondoe kipindi hapo tushamaliza sisi. Tunaondoka wote.
Eh.
Hamna, tuko sawa.
Basi itakuwa ni mic.
Kishaisha. Kaka, kipindi kishaisha.
tufunge.
Yaani mkubwa.
Aga.
Kwa mkubwa.
Haya. Coutinho, unaonekana YouTube huko comfortable.
Sipo comfortable.
Yes. Yaani unaonekana una stress. Radio unasikika chini.
Basi ni mic, napiga sauti.
Yaani anasema unanong'ona. Haya, huyu hapa anakusikia.
Naombeni mic nyingine basi.
Unajua unaweza mic mnazitumia nyinyi ni za kebo.
Nime
Za kebo
Mkazozo. Mimi na amna na shout huwezi amini. Ila sasa itakuwa ni mic. Nibadilisheni mic basi.
Kama issue mic badilisha.
Basi ilikuwa ni mic.
Jaribu kwanza.
Hawa hapa ndo wanapanda sasa hivi. Ni wanakuja mapromota.
Antena yako hiyo.
Ngoja msikie vizuri.
Haya. Haya, poa.
Kwa wataka wapi hawa ndugu zetu?
Waambie waingie.
Mmoja atakaa hapa, mwingine
Nasema kwa sababu hapa
Wanakaa wapi na wapi? Moja hapa.
Coutinho ungekaa hapa.
Poa, wewe vipi tena?
Hello brother.
You beautiful people.
No, you're welcome.
Fine, fine, fine.
Good. Hey, good to see you. Yeah, you see you. Yeah. Hapana, ni hizi mic. Bezi ya?
Your base.
Yeah, sauti.
Are you gonna mic me up?
No. So we're gonna use the hand mics. Okay, shida ni
Mic yake ni ipi?
Mic ya nani?
Hayo maji yake.
Ni ambayo ndio ilikuwa ile pale. Muongea na Fred.
Ilikuwa ina bass. Sio kwamba gari yangu kwa sababu tofauti yake yeye na yeye. So ni kupunguza low yake.
How are you?
So you're Miss Nicasius.
Very good. Your name is? Nicasius Scott Farrell.
Scott.
Nice to meet you.
Okay.
Jeremy.
Jeremy, yeah. So who is from you from GBS?
GBS.
GBS.
Also GBS.
Yeah.
Okay.
But we're also representing Epic Sports Entertainment as well, yeah.
Epic Sports. Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Kwa hiyo
Coutinho atamalizana nao.
nani anaitwa?
So we're off cam looking at you, right?
Yeah, you'll be good. Don't worry.
I'm always good.
Where do I get this?
I was born good.
Where do I get this cup?
I think we need to bring a boatload of cameras.
Well, if you make me look sexy and keep my profile and my movie star image, you get whatever you want.
Eh? Okay. Okay, come sit here.
So hi.
So,
You're pretty beautiful. What's your name?
Hi, Priska.
Fresca. Scott, nice to meet you.
Nice to meet you too.
Very beautiful interviewer.
Uh-huh.
Ah. And your name is?
Priva.
Priva. So Priva, what do you do, bro?
Thank you. Football analyst.
Huh?
Football analyst.
Football analyst.
Wow, bro.
As well as a lawyer.
So you're from South Africa?
Uh-huh.
No, UK originally.
Oh, UK. Oh.
Yeah.
So how is the UK?
It's okay. You know, I live in Botswana now, but yeah.
Botswana. Okay. And you in Botswana?
No, I'm in Cape Town, South Africa.
Cape Town. Oh, South Africa.
I was in Cape Town. No, I was in Johannesburg.
Okay.
Uh-huh, last week.
I mean, my phone's not going to ring.
Simba was played against Kaizer Chiefs.
Okay, how did it go? Kaizer Chiefs are battling at the moment.
They won 4-0.
Nenda basi.
Chiefs won.
Uh-huh, 4-0.
Okay, yeah.
But Simba
Hello.
Haya, kuna nini kinaendelea huko?
I just bought a car now.
Sikiliza, kwa sababu wewe ndio nani yangu.
5,000.
Chiefs
Ah.
Sawa. Wewe ndio mwongozi wangu.
Also do
Akitoka hapo
Amna, si ndugu yangu huyu.
We delivered last week. You can win it on the app.
They fixed the air conditioning.
So this was for
I don't need it now, but like tomorrow, because I'm like on TV for about 5
Ameniambia nilikuwa sisikii.
Yes, sure.
hours.
this one is
Yeah.
Sasa mimi
classic
nitashout.
Pirates.
Okay.
Haya, sawa.
Is this awards for the birthdays of the
Ngoja usikie. Ngoja usikilize.
No, for the public.
Ameingia yeye? Sawa.
You enter use on the Orlando Pirates app.
Njoo mara moja huku nimsikie
Saa 4:30.
Oh.
tuone. Au ukija huku inaweza kana nini?
Are you working with Mercedes, right?
No,
BM.
Kwema.
BMW. And then this one is for Kaizer Chiefs.
Yenyewe.
Ah ah.
So we built it from scratch.
Alikuwepo lakini sijui yuko wapi.
Oh.
Eh? Namshukuru Mungu upo.
So like classic cars.
So for the this for the staffs.
How do I say
So basically fans.
Players. Ah, okay.
nice to be here in Swahili?
It's a fan engagement tool. So you
Nafurahi kuwa hapa.
You can buy it.
basically enter and
Nafurahi
Kuwa
it's lucky draw.
kuwa Nafurahi
hapa.
It's like a draw.
kuwa hapa.
Yeah, lucky draw.
Eh,
Now how do you play it?
Nafurahi kuwa hapa.
yeah.
On the app. So you enter your name on the app and you can enter as many times as you want,
Okay.
Nafurahi kuwa hapa.
and then they do the draw in a couple of months' time.
Yeah. It's nice being here. I'm happy being here.
Oh, I see.
I'm happy to be here.
Nafurahi kuwa hapa.
Yeah.
Thank you. Kuwa.
Kuwa, yeah.
Nafurahi kuwa hapa.
Yeah.
Anafahamu, anamalizia tu.
Nafurahi kuwa hapa.
Nafurahi kuwa hapa.
Yeah.
Is that good?
Yeah.
Yeah, that's good. You got it.
Very good.
Thank you so much. I do apologize. I've been like relaxing today because I've done so much like work and like I've had a couple of drinks, but I feel quite good.
All right. No worry.
Nobody will know. Don't worry, I'm completely professional.
Nah.
Live my life on this thing.
Yeah.
So, who's questioning me?
All of us.
All of you.
Yeah.
Open.
Fantastic. And the questions are about Rumble in general.
Just about it's Rumble and boxing.
Okay.
Not out of that. We never
And you got
So you will lead the discussion, and then we just have a discussion.
ask. Yeah, exactly. Yeah.
Uliomba kile kitu.
Are you going to point out Jeremy, Scott, etc.?
Nikae hapa nyuma.
Yeah.
Okay, cool.
Kweli?
Sasa si atakuwa anaonekana
Hapo unasikia vizuri?
Yeah.
And is this
Yaani hapa mpaka nishike.
Basi ungekaa nayo
Say it again.
going live?
tu.
Nafua.
Mpaka ashike
nafurahi,
Is this live or
Nafurahi.
Hebu iweke chini.
Yes, we're live.
nafurahi,
Oh, nafurahi.
Leta kitu.
nafurahi kuwa hapa.
Hebu iweke hapo.
And
Nafurahi kuwa hapa.
Hapo sikii.
Yeah.
Nafurahi kuwa hapa.
vipi?
I say, yaani si
Hawezi kusikia.
Hapo. Hapo kidogo.
hapo sawa. Sasa ikandamize, ikandamize kabisa kaa nayo.
Are we live?
Yeah, we're on radio.
Okay, cool. Oh, radio, but radio on social media.
Sawa eh?
Yeah, radio and YouTube.
Cool.
Yeah. Unasikia? Unasikia?
There's Susanna. Nafurahi kuwa hapa.
Say asante.
Mambo. Asante.
Asante means thank you.
Thank you. Yes, correct.
Yeah.
And karibu means welcome.
Yeah.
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 How do I say I think you're really beautiful?
Wewe ni mrembo.
Huh?
Wewe ni mrembo.
Wewe ni mrembo.
Au wewe ni mzuri sana.
Huh?
No, beautiful ni mrembo.
Mrembo, eh?
Yeah.
Mrembo. Mrembo. These are my colleagues.
Yeah.
Cool.
Bado Chris. Bado.
Jeremy.
Jeremy Bean from Global Boxing Stars. Scott Patrick Farrell.
Jason Statham.
Yeah.
Yeah.
Scott Farrell. Nice to meet you, bro.
Thank you.
Guys, this is great being here. Nafurahi kuwa hapa.
Nafurahi kuwa hapa.
Nafurahi kuwa hapa.
Yeah.
And this is going to be a beautiful night. And I think that the air conditioning is sucks.
Exactly. Yeah, I think, yeah, it sucks. I don't know what they did with it.
I sat here doing commentary on the last one, and it was like boiling, and I was dying.
Oh yeah? They didn't turn on. They didn't turn on the.
It came on at about 9 o'clock, right?
Oh yeah.
Yeah, it's crazy. But hopefully tomorrow they get it right for you guys.
Yeah. No, they because they nafurahi kuwa hapa.
Nafurahi, Nafurahi, Nafurahi kuwa hapa.
Kuwa hapa. Yeah.
Nafurahi kuwa hapa. I like to be respectful and have a go.
Yeah. And ni report sasa hivi, Priska? I'm just asking her what's going on.
Anasoma nanli.
Mentions.
Yes.
Ameshapiga linki za ndondo.
We go live at what time?
Yep.
10.
Soon from now.
No, very soon. So we are linking with the studio. So they're just doing sponsor mentions.
Okay.
Yeah. Then they'll come back to us.
Cool.
Ameshapiga ndondo kwani?
Yep. Ah, yeah, ndio hiyo tayari.
Yeah.
Oh, it's warm in here, babe, isn't it?
So if you got yourself some, have you got yourself some nice.
Of course. Every time. No, that's football. I'm like goalkeeper.
Oh, no, not really.
Yeah! Oh, I love you guys. It's great being in Tanzania. I love Tanzania though. Tanzania is so great. You guys, like, you've got so much energy, so much smile, and it kind of like makes everything that I do so much better.
Yeah, that's nice.
Yeah. And you're young, you're a good team. So this is Cloud Media, right?
Clouds.
Oh, this is Joseph's company, right?
Yeah, Joseph. Yeah.
Oh, yeah, he's a nice guy, yeah.
Okay.
Where is he? Dubai still?
No, I think he's around.
Oh, is he?
He was in Dubai, but then I think he came back.
Oh, okay.
Anaripoti yule ndugu yetu.
Abubakar,
Nafurahi kuwa hapa.
No, yeah.
Nafurahi kuwa hapa.
Anasema anafurahi kuwa hapa. You are happy to be here?
Nafurahi kuwa hapa. I'm very happy to be here. Especially when Susanna's around.
Guys, should we all leave the room? I think these guys, it's getting like mad awkward.
Why?
What is it?
These ones?
Oh, Scott and Susanna.
Oh yeah.
It's my future wife.
Okay.
Oh.
As long as we're coming to the wedding, we're getting invites.
We have a big wedding, Susanna, right?
we just need a card
Big wedding?
Yeah, we need an invite.
for the wedding.
Yuko wapi? Unasikia eh? Unasikia eh?
Have you got a mic? Are you going to share the mic with?
Yeah.
Yeah, we can share, no problem.
Haya.
Asikia. Ndio hawa tupo sasa.
You got really nice nails. Did you do them yourself?
Mm? Sorry?
Una kucha nzuri.
Did you do those nails yourself?
Oh, this? Oh. You want me to take for this?
Did you do them yourself?
Yeah.
Oh, nice. Do mine next.
Leo kimeumana leo.
Make them black, like my soul.
Hala.
Priska leo, Priska leo.
Leo tunamwacha dada yetu hapa.
Ndio kama nitaenda kuoga maji ya baridi.
Ulishai kusikia kulala na viatu?
Tunamwacha dada yetu leo. Shemeji kamkubali.
So guys, we are ready to go now.
Let's go.
We're good to go, eh?
Yeah.
Nafurahi kuwa hapa.
Nafurahi kuwa hapa.
I bet you're going to forget.
Nafurahi kuwa hapa.
Ni extra time ya kibabe kwenye SPORTS XTRA ya Clouds FM, tukisikika kutoka hapa Next Door Arena Masaki, Dar es Salaam. Priska Kishamba ni Cassius Coutinho pamoja na Privadinho. Asante sana Yahaya Mohamed kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msikilizaji popote pale ulipo, asante kwa kuendelea kuwa na sisi hivi sasa, na asante pia kwa wewe ambaye bado umeendelea kusalia nasi kupitia platform zote mbalimbali zinazokuwezesha kuweza kufahamu yale ambayo yanaendelea kutokea hapa. Tutakuwa na dakika 15 na wageni wetu ambao tulikuambia hapo awali kwamba utawasikia hapa, na kikubwa ni kukueleza maandalizi ya mwisho kuelekea Rumble in Dar hapa Next Door hapo kesho. Tayari wageni wetu wamekwisha kuungana nasi hapa tayari kwa kuweza kuwasikia kile ambacho wanatamani kushare na wewe popote pale ambapo unaisikiliza Clouds FM. Nikwambie tu kwamba hapa tutakuwa na mkalimani ambaye ataongoza interview yetu, wakati nasi tukidodosa machache. Ni interview ambayo itahusisha mambo mbalimbali, maandalizi kutoka kwa mapromota hao ambao watajitambulisha majina yao na uweze kuwafahamu wanatoka wapi. Ni Cassius Coutinho, utuongozee jahazi kwa ajili ya kuweza kuwafahamu wageni wetu kabla nasi pia kuweza kuendelea kuchombeza maswali kadha wa kadha.
Niambie. Asante Priska. Hawa ni mapromota wa ngumi ambao kwa mtu ambaye anataka kufahamu wa kampuni yao inaitwa Global Boxing Stars. Ni Global Boxing Stars ambayo ni kampuni inayofanya kazi kwa karibu sana na Manny Pacquiao.
Ah, okay.
Ambaye watu wengi wanamkumbuka alipigana na Floyd Money Mayweather.
Ndio.
Moja ya mapambano yalikuwa controversial sana, yalikuwa na shida nyingi sana, lakini you're welcome guys.
Nafurahi kuwa hapa. That's all I can say.
Oh.
You know, it's great to be here. Fantastic meeting you, fantastic people. And here we are sat in the ring. At least none of us are being punched in the face.
Anasema tupo kwenye ulingo lakini hamna mtu yote ambaye ameshapata ngumi ya uso.
Ah, kabisa. Tuko salama.
So you can introduce yourselves guys. What's Scott?
So I'm Scott Patrick Farrell. I'm the CEO and promoter of Global Boxing Stars, and I'll be your Master of Ceremonies on the 28th of May here tomorrow, and the Rumble in Dar Edition 2, and also commentating with the great guy, Jimmy Kwaba.
Okay. Tomorrow.
And here is Jeremy Bean.
Hi guys, lovely to be here. I'm Jeremy Bean from Global Boxing Stars as well, marketing director. Yeah, super happy to be here. I think what this event represents is people working together, and it's promoted by three groups. We need to mention the Jackson Group, who are our local partner.
Okay.
Go Jackson Group.
It's also with Epic Sports Entertainment and Global Boxing Stars.
Okay.
Go Epic Sports.
So these three entities have come together and co-promoted this event. And I think this is the way post-COVID things need to happen. People need to work together. Partnerships need to happen. Too often boxing people have a very insulated mindset where everyone wants to work.
Yeah.
No one works together. Everything's fragmented. And by working together and co-promoting and sharing ideas, expenses, possibilities, that's pretty much how Rumble in Dar came about.
Oh, okay. Wanasema tu kwamba ni kampuni tatu ambazo zimeungana kusaidia mchezo wa ngumi kukua, ambayo ni Epic Sports, Ambao nadhani mwakilishi wao yupo hapa, kisha wao ambao ni Global Boxing Stars na pia Jackson's Group ambao ni kampuni ya Kitanzania.
Ndio. Ndio.
So my first question, why Tanzania? Because when you're talking about developed countries, probably you have Egypt, let's say, I mean, Northern African countries, you have South Africa, right? You have countries like, you have bigger countries than Tanzania in terms of the economy. Now, why Tanzania and promoting boxing in Tanzania?
Look, Tanzania is one of those countries that greets everybody with a smile. Okay, I've been to a lot of countries throughout my whole life, and so is Jeremy, where they say they have everything and they give you nothing. You have something that's very, very special. You're not saying that you're the best at what you do yet in boxing, but you have everything to offer. Absolutely amazing. The way you've set things up here right now is kind of like how I was here in Rumblerindar 1, co-promoting on the first edition when Ibrahim Class was the main event. And I thought Ibrahim was absolutely amazing. And that really made me think, okay, let's keep moving forward. We booked, is it 5 events or 6 events here, Jeremy?
Yeah, we got another, after this one, another 3 more
Oh.
Yeah.
planned, one every second month, the last Friday of the month.
Yeah. Yeah.
Oh.
But just to carry on what Scott said, I mean, it's you go where you have relationships. And we had the relationship with Calvin through other business, and we saw what he was doing, and it's relationships and timing.
Good feeling, right? Yeah. Yeah.
We were in a COVID world when pretty much the whole world had shut down from sporting events. Yet Tanzania had a little bit more of a relaxed Corona protocol, and that facilitated us saying, well, let's do something here, because the environment was just conducive to getting things happen.
Mm.
And me and Scott were pushing, where can we go?
Yeah.
You know what I mean? And things revealed themselves with good
Mm.
Yeah.
timing and good relationships.
Yeah.
And we had a track record with Calvin from the past, from his days in Kenya.
Correct. Yeah.
So yeah, that's why.
And you've got great fighters here. Look, you've got Ibrahim Class, which I said on the last show that he is world class. You know what I mean? The guy showed his class against a very tough opponent called Mwala, who came out with a very stiff jab, one of the best jabs I've actually seen in boxing for a long, long time. And let me say, I've been around boxing for a long time with the world's best. I work with Manny Pacquiao. I meet some of the top guys in the world, and that jab was amazing. Now, Class showed his class. He had different angles. He started slowly, and then he kind of showed how much he has in this boxing world. He's learned from his losses. He overcome the jab. He moved his angles, and it was amazing. So for me, Jeremy and Ivaylo Gotzev, he's not here tonight, so big shout out to Ivaylo Gotzev, Epic Sports Entertainment. Let's go. And we decided that we want to continue this relationship. It's absolutely fantastic relationship. The press conference. In fact, what we're doing here right now together shows how this is progressing. People like CloudsMedia, great media company, one of the best. Joseph, big shout out to Joseph. What a great job you're doing. And also on top of that, Plus TV, DSTV. We're in 32 countries across the African continent.
Wow.
We're also on Fight TV, Viva TV, Pay-Per-View Live in the USA.
Yeah.
We have brought these deals to the table, and we've taken Tanzania to the rest of the world.
Okay.
This is good for tourism, commerce, business, people, attitude, recognition. It's more than just boxing. This is a commercial vehicle, and we're showing the world just how great Tanzania is and just how ready Tanzania is to be the next Las Vegas.
Oh, wow.
Tulimuuliza kwamba ni kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo kwa nini Tanzania? Kuna nchi nyingi sana zimeendelea kutuzidi. Na jambo la kwanza ni kwamba amesifia aina ya watu wa Tanzania, haiba yetu, watu wazuri, watu ambao anasema ukifika tu anatabasamu.
Sawa.
Lakini kingine wameongezea ni wakati sahihi ulikuwa, kwa sababu nchi nyingine wakati zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya COVID, wao Tanzania sisi tulikuwa tumefunguliwa.
Corona.
Kwa hiyo ilikuwa jambo sahihi. Lakini pia Kelvin ni mshikaji wao nje ya mipaka ya Tanzania akiwa Kenya.
Yeah.
Lakini jambo lingine la msingi ambalo amelisema ni uzuri ama ile mapokeo ambayo tulikuwepo nayo ya kuweza kukubali kufanya vitu kama hivi.
Yeah.
Kwa hiyo na ameweza kusema kwa mapambano yaliyopita na mapambano mengine baada ya hili takriban matatu yanafuata, na yatakuwa yanafanyika kila baada ya miezi miwili, siku ya Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa pili, na watakuwa wanafanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa maana yake ni kwamba tuna mapambano mengine matatu yanakuja baada ya hili. Na kingine alichokisema ni kwamba nchi 32 Afrika zinatizama, Lakini pia wameweza kupata makampuni mengine takriban 4 ambayo yataweza kuwalipisha watu hata nchini Marekani watakuwa wanatizama pambano hili. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri. Priska, uko na swali?
Scott, yes.
Kabla Priska hajaendelea, sorry, kuna kitu amekielezea hapa. Utakumbuka hapa amejaribu kumwelezea favorite boxer wake kwa Tanzania. Amemwelezea Ibrahim Class. Amesema yani ndiye mtu ambaye yeye anamkubali zaidi kwa Tanzania kwa sasa.
100%.
Na hata wakati hapa tunafika tukiwa off mic, kuna wakati anajaribu kumfananisha mpaka na Manny Pacquiao. Na moja kati ya vitu ambavyo amegusia ni kwamba Ibrahim ni bondia ambaye anajifunza kutokana na mapambano yake ya nyuma aliyokosea. Akifanya kosa, ukimtazama pambano alilokuja ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo najaribu kuona namna ambavyo pia amekuwa ni mfuatiliaji wa Tanzania kwa upande wa boxing.
Mzuri So Scott, how do you see the future of boxing in Tanzania?
I see it growing. I mean, look, you've had lots of shows here, very fragmented, but look, the Jackson Group came in. Then Jackson Group are not boxing people to begin with. Okay? They're very marketing, commercial-minded people. Have you ever seen boxing bringing in corporate sponsors like KCB Bank, the Onomo Hotel, MBET, all the sponsors and like engagements and everything they're doing? They've proven to the world that boxing is not just about the fight that happens in the ring. This is a vehicle to the rest of the world. So that meant a lot to me. So that shows that you guys have like such huge potential growth. I'm not sure how many people actually live in Tanzania. Is it? Can you just remind me?
Close to 60 billion.
Okay, 60 million.
Yeah.
60 million people live here, right? You only need a few hundred to fill this stadium. 60 million people, you're going to be hitting good numbers on TV.
Yeah.
Okay, I know that for a fact. You've got great fighters. You have a fantastic attitude to the sport. You see the sport as next to football. Football is definitely number one. I'm not going to say football's like had its day. It's never going to have its day. I love football. I love Manchester United, by the way, if anyone wants to know.
Oh, very sorry for yesterday.
Yeah, I know, the defeat hurts me. But boxing, you get defeats, but you bounce back. That's what it's all about. And then when I see things like Tanzania and the way that it's growing with boxing and how you're putting together shows and how you're bringing all like CloudsMedia, DSTV, and all the different stations and worldwide broadcast. It's incredible. It's absolutely amazing. I know countries around the world, and I've worked everywhere, and my business partner knows what we do. We've been everywhere working with co-partners and promoting shows everywhere with the best, and even the guys that are trying to get up. But this was refreshing, new ideas, invigorating, and I think it's just going to be just huge. I think that you've got to get behind these guys. You've got to support the Jackson Group. You've got to give them everything. You've got to be here on the 28th tomorrow night. You've got to be in the next door arena. If you're not, switch on the TV, watch it, get on with it, and enjoy the experience. It's not just about boxing. This is an experience, and you guys should be proud of what you're bringing to the country.
Sure, kabisa.
Ibrahim Class, Mwakinyo, Hassan Mwakinyo, he went to UK 3 years ago, knocked out Sam Egerton, right? Sam Egerton was meant to be the next big thing coming through the UK.
Oh.
He stopped him, right? Did, finished, done. Right, this is your guy. Get behind these guys. You've got heroes here that the world doesn't know about. It's your chance now to shine a light on them, and that's why I'm involved, that's why Jeremy's involved, and that's why Ivaylo and Epic Sports are involved.
Coutinho alichokisema kwa ufupi.
Ulimuuliza kwamba Tanzania inaelekea wapi kwenye mchezo wa ngumi, na amesema neno lepesa kusema ni kwamba amesema mchezo unakuwa, na ameenda mbali zaidi na kusema mchezo unakuwa kwa sababu kikawaida mchezo wa soka ndo mkubwa, lakini yeye mwenyewe alishangazwa baada ya kuona tukisema corporate companies, makampuni makubwa yameamua kuingia na kuweka fedha kwenye mchezo huu, na anachokisema ni kwamba kwa sababu tayari tuna bahati ya taasisi ambayo wengi wasingeweza kuwa wanafanya hivyo kwa sababu ni taasisi ya masoko, ni agency, sio? Anasema kama imeweza kujitokeza na kuweza kusupport mchezo huu, basi tuwe nyuma yake, tuisukume, tuisaidie, lakini pia tusaidie mabondia waweze kufika mbali sana na kuweza kufanikiwa.
Priska, nilikuwa na swala kwa Brother Jeremy.
Sawa, la mwisho, wakati ambao Coutinho pia atajiandaa kuwauliza maandalizi yao sasa ya mwisho kuelekea kwenye pambano.
La mwisho. Mr. Jeremy, you're from South Africa. I need to see, I mean to hear your comment about Mayala. What do you see him? Should we say he's underdog, wherever, his favorite?
So this fight has a bit of history to it. So We initially, the original opponent was a guy called Brendan Dennis, a 9-0 prospect from Zimbabwe, 9 fights, 9 knockouts, hot prospect.
Okay.
At the 11th hour, he popped his shoulder. And I got the call from our local matchmaker, Hala. He said, "Jeremy, this guy's popped his shoulder." First, I didn't believe it. I demanded a video. I demanded a medical certificate. We got that. So drama. Okay. Then we found, now this is 2 weeks out from the fight. We found a replacement, a guy called Boyd Allen. A guy called Boyd Allen. Boyd Allen is the WBA Africa champion, but at the last minute, the South African Boxing Federation would not give him a clearance to come to Tanzania because he fights in two codes. He fights boxing and MMA, and they don't allow that. So we were stuck with a problem. And then Tony Mayala came to the fore as the final opponent. So he took the fight on nine days' notice. This guy is always in the gym. He's always supremely fit, and he's in the twilight of his career. And I think that's what makes Tony Mayala a dangerous prospect for Hassan, because I think Hassan would have thought, oh God, this is some last-minute guy that they've got. But this guy, this is make or break for Tony. This is Tony's, so he's coming to win. He's coming to cause an upset. So I see the fight being competitive. We'll see how it goes, but don't underestimate Mayala. He's been in with the best.
Yeah.
He's an older guy, and this is make or break. This is his final hurrah, and that's what makes him a dangerous prospect for Hassan.
Priva amemuuliza Hassan Mwakinyo ambaye ni main card kesho anapigana na ambaye tulikuwepo naye studio, Anthony Mayala, na Jeremy amejibu kumwelezea kwamba watu wengi wanaweza kuwa wanamchukulia poa, lakini kwake hili ni pambano litakalo
Mayala.
Duda.
mpaisha ama kumshusha. Kwa hiyo ni pambano ambalo Mwakinyo kwa namna nyepesi ni kumwambia sio pambano la kudharau, na kwake analitizama kama moja mapambano mazuri.
Mazuri.
So as we are winding up, kwa mtu ambaye anatufuatilia kupitia YouTube anaweza kuona ulingo umekamilika, viti vimeshawekwa kwa watu watakaokaa ringside, pembezoni mwa uwanja, wale watakaokaa juu, kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Tickets watu wanaweza kupata kupitia application ya OTAP ama application ya Nilipe, unaingia fresh, unalipa, unanunua ticket. Lakini pia kuna maeneo Olive, maeneo Dar Free Market, wao wenyewe Jackson's Group, tiketi zinapatikana na oh, yeah.
Big up the Olive.
Get your tickets for tomorrow night. It's the Rumble in Dar.
Thank you, Scott.
So just to wind up, just a quick question. How far are we in terms of the preparations, and how excited are these boxers towards tomorrow, heading to tomorrow?
Is that for me or Jeremy?
Any?
Well, we'll both answer this. I think the boxers are very excited. Everyone's excited to be here. Look, you guys have done a fantastic job, all right? The media's involved. We're here talking about it, so it shows something's happening. The Jackson Group's done a great job. It's all down now to the fans, but let's not forget, we live in a pandemic era right now. It's quite strange.
Yeah, sure.
So like, but the fighters, they're here. There's going to be a blue corner, there's a red corner, there's going to be two fighters meeting in the middle, and there's going to be great action. So everyone's excited. The business partners such as KCB Bank, CloudsMedia, TV Plus, and everybody involved, the Onomo Group, everyone's really excited. The fighters are happy. The fighters are ready. The bell's going to ring. I'm going to be telling people, like, let's get ready to rumble, and it's going to rumble. That's what I'm going to say.
Yeah.
It's going to be great. Tanzania is going to grow and grow in this sport. Tanzania has the chance right now to be the elite of Africa boxing. Jeremy, wouldn't you agree?
I agree. I mean, traditionally, the strongholds of Pan-African boxing have been Ghana and South Africa. And that,
Time for a takeover, right, Jeremy?
there's time, and no one's going to see it coming because of timing and Corona and various things, and also because of the partnership through relationships. We've got a product now that's well packaged, that corporates look at. And before, corporates would look at boxing and think, we don't want to get involved. It's just too crazy and messy and it's not well packaged. But now it's a product where they can say, okay, there's cohesive marketing that can be put onto this platform, and we can actually sell our products and sell our services and build our brand. So I think that's the That's the key now. We've got to ride with this momentum. The sky is really the limit. The last event we had Tervel Pulev, we had Kubrat Pulev, who just fought Anthony Joshua. These are kind of people and celebrities that we can bring to Tanzania. And I think Tanzania can be the new mecca of African boxing.
Asante.
Can I just say one little thing?
Oh, yeah.
Okay.
Senator Manny Pacquiao that I work with quite closely, and we're doing a fight with him against Errol Spence on 21st of August.
Errol Spence.
But look at Manny Pacquiao. He comes from the streets. The guy had nothing in his life. He had nothing. His inspiration to the world. He can relate to everybody. You have this Ibrahim Class. He brought his first house through boxing. Everyone's struggled. Fight Vibe, what we represent is a movement. It's about kind of like saving the kids from gangsters and crime and all those bad things in life. Combat sports and boxing in particular saves lives, all right? We've got to get them early. And right now in Tanzania, you guys can take over everything. I see Tanzania being the mecca of Africa, Pan-Africa boxing.
Amen. Amen. Thank you.
Tulikuwa tuulizia tu kumalizia kwamba ni kama maboksa je, wana furaha kuwepo hapa, wanajisikiaje? Kasema wanafurahi kuwa hapa, na ukizingatia maeneo mengi hawezi kupigana kutokana na pandemic, kwa maana ya COVID.
Yeah, corona.
Lakini anachokisisitizia naona muda wote ni kwamba tuwa support mabondia wetu kwa sababu amefananisha watu wawili, Ibrahim Class na Manny Pacquiao, akisema kwamba Manny Pacquiao alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa ambaye mtu angeweza kumtizama na kusema hana chochote, lakini tunatizama alipofika kwa sasa.
Yeah.
Ndivyo anamchukulia Ibrahim Class kwamba ngumi ndo zimempa, alikuwa mtu wa kawaida, ngumi zimempa nyumba yake ya kwanza. Amepata nyumba ya kwanza.
Ibrahim Class, sorry to interrupt you guys, but Ibrahim Class is your Tanzania Manny Pacquiao. Embrace him, support him. I am telling you, no disrespect to Mwakinyo, I think he's a fantastic fighter, but yet to be proven in front of me.
Yeah.
I only speak the truth, but I only see and say what I see.
Yeah.
But I see class in Ibrahim Class, and I see that this is your Tanzanian version of Manny Pacquiao.
Yeah.
And now I don't give those words out loosely. This is a global superstar in the making, and if anybody doesn't see, I see it right now. All right, I see it right now. This is a multi, multi, multi millionaire in the making. All right, guys, get behind him, support him, be with him. Rumble in Dar tomorrow night.
Thank you. Huyo ni Scott akiwa na mwenzake Jeremy, ni mapromota wa mchezo wa ngumi ambao walikuwa nasi hapa kwa wakati wote ambao ulikuwa unasikia hapa. Ukijaribu kuwasikia kuna vitu vingi sana unaweza ukatamani kuendelea kuvisikia kutoka kwao, lakini kwa sababu ya muda tunapaswa kuheshimu na kurejea studio kwa ajili ya kuweza kukamilisha kipindi cha Sports Extra kwa siku ya leo. Lakini nichukue muda huu tu kukushukuru wewe ambaye ulikuwa nasi kuanzia saa 3 usiku, wakati ambao Yahaya atakuja kukamilisha hili. Kwa niaba ya wenzangu Privadinho na Yahaya, ni Cassius Coutinho. Yahaya, imekuwaje tena mzee wangu? Na wageni wetu Scott pamoja na Jeremy ambao kesho watakuwa ni sehemu ya waliofanikisha kukamilika kwa Rumble in Dar Season 2. Tunakutakia usiku mwema kutoka hapa Next Door Arena Masaki. Tukutane kesho, usiku mwema.
Let's go. Rumble in Dar.
Boinda.
Let's go tomorrow night, 28th. Let's be there.
Hey, nice.
Done. Thank you, guys.
Thank you, sir. Really done.
You're welcome, guys.
Thank you, thank you, thank you, thank you, champ.
Awesome.
Yeah.
Hey, you are superb voice. Love it.
Thank you.
Amazing. You should be on every sporting program that's on this God's earth.
Amen.
Thank you, sir.
Brother, love you.
Yeah.
No, God bless you.
Can I have some picture?
Hey, you guys are going to be here tomorrow, right?
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Yeah, of course.
Yeah.
Your radio live broadcast.
Simu yangu iko wapi? Naomba tupige picha moja.
Let's get a nice picture.
Yeah.
That light will help us.
Na nini? Njoo mshiki.
Yeah.
Njoo tupige picha.
Kata. Unakatia hapa?
Get in the middle, football man.
Nipige picha.
Who do you support? Who do you support?
This is Napoli.
Liverpool.
No, Manchester United fan.
Manchester United. Are you a supporter?
Where are these guys? Come, everyone, just do one shot, one, and then it's done.
Wait, come on, come on, come on, come on. Come on, pretty. Get in the middle. Come on. There'll be a husband for you after this.
Where am I looking? Okay, this one first.
Njoo kwa huku Coutinho.
Which one? This one first? This one first.
This one first.
Okay, this one first. There we go. Action. And this one.
Sawa.
Ah, sawa. Mapozi vipi hawa wapige huko?
Niko mbali.
Ah.
Haya, ngoja nikae vizuri.
Which one? Which one do you want? The black one or the purple one?
What? What do you want? What do you want? Guys. By the way, thanks for and Joseph's a great guy as well.
Thank you too. Thank you too.
One more, one more.
One more, one more. One more.
One more, sir.
Thank you. One more, guys. Come back, let's go. We're going purple, we're going black. Which one? Okay, black.
Na kule.
Ah, okay. This one.
Cool. Thanks, guys. Awesome.
Thank you.
Awesome. Right.
Tunaomba uende na
Thanks for your support.
Yaani naikumbuka vibaya sana.
Maneno kapiga vyombo.
Eh, kapiga vyombo. Lakini amefanya.